Na hata kuna chiefs wengine wanasema fanyeni tu kwa sababu mimi nataka kuchunga kazi yangu. Raia wanakuona wanasema, "Hey, hii mtu hataki hii job ama haamini hii vitu yenye serikali inasema." You need to take time to know your job. And you cannot be an expert on everything. You have the benefit of having people who know something in the community. One of your barazas, peleka kijana moja, peleka expert moja, aende aongelee. Unaambia watu kabla sijakaa chini, huyu mtu anaelewa sana hii subject, wacha aeleze nyinyi vile hii inaendelea. Anaelewa mambo ya rehabilitation, anaelewa mambo gani. Exercise, take the advantage of the expertise that you have in your community. Also you yourself, enhance your knowledge. Ongeza, ongeza, ongeza kitu, enda mbele. Number 3, corruption. Yenye inatumaliza sasa completely. Yule bwana wa traffic aliongea mambo mzuri. Kitu yenye hakuniambia tu ni kuniambia, na hii kitu yenye askari akiona matatu anafinya, yani hata ni kama washajuana, ukifika tu hivi mkono, yani inaendanga like a machine yenye ishakuwa established over the years. Eh? Nani? Wapi ule nani, traffic guy? Nyongeza, Nyongeza bana. What is all this thing? Yenye mtu ako na crown kama wewe kabisa, mtu mheshimu, anaheshimiwa. Akiona matatu tu anakaa hivi kando na tout hivi, na mikono inasonga ikisonganga. How do we end this thing? Wewe fikiria tu, lakini sijasema ujibu sahi. Hiyo ndio kitu moja ungefaa ukuwe umesemea hapa, bwana Nyongeza. Because hii ndio inatupatia hata ranking tuko number 1 kwa wizara. Kwa sababu ya mambo ya hongo. Chief unaambiwa sign kitu kwa mtu, unasema, "Kabla sijaweka sahihi ya chief, leteni ya wino." Watu wanasema, "Hey, chief, hey, chief, chief." I'm glad the chiefs and assistant chiefs, na wacha niwapatie habari nzuri. Tulifanya utafiti recently. Tukapata of all public servants, the most trusted, wachana na politicians, wachana hata ministers, wachana nani, the most trusted public servant is a chief and assistant chief. Yeah? Lakini imagine sasa kama mngetia bidii kidogo tu, tungekuwa tunaenda hivi. And that's why it's important for us to take our job seriously. Corruption ndio inatuumiza, na I want us to take it seriously. Of the things imesemwa kuhusu Kiambu hapa, kuna mambo matatu ningetaka kuemphasize vile nimeketi na watu wa security. Number 1, mambo ya alcohol na drugs. Alcohol na drugs. Kidogo mmepambana na ile muratina na chang'aa na nini, but we still have adulterated ethanol na hii cheap spirits na nini ambayo inauzwa, inaumiza watoto wetu. Na ukiona kitu inauzwa cheap, suspicion number 1 tu, ukiona kitu inauzwa cheap na inauzwa kwa duka lakini ni cheap, suspicion number 1 ni kwamba kuna kaukora imewekwa hapo. Hata kabla hujaona vizuri, as they say, if the deal is too good, think wapi? Twice. We have to institutionalize our fight against illegal, adulterated, illegal alcohol, mambo ya drugs na hii yote pombe mbaya. Na tumekubaliana leo, we have 100 days of rapid response, rapid results initiative, 100 days to make sure that we sort the place. We will also work in the county with some team that will come from the headquarters to help you. We are targeting, our main target is the manufacturers, especially the manufacturers who have the right factory and then they put satellite factories kwa slum areas kama Kiang'ombe, kwa Thika and some other places where they go and hide, but they bring from there, come and sell it through the factories that have been licensed in Ruiru and other places. We will help you, but also county commander na team yako, you must take very decisive action.
The reason why hii kazi inaenda hivi alafu inalala is because once we do one operation, the criminals realize or the perpetrators realize it is very painful. What do they do? They compromise the officers. Wanalipa hongo.